Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi wenzangu wa bodi ya ushauri kwa wakala wa huduma za misitu, napenda kuchukua fursa hii kushukuru sana kwa kutenga muda na kubali ombi la kuja kuwa mgeni rasmi katika kufungua mkutano wa tatu wa viongozi na makamanda wa TFS. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kwanza kuendelea kushukuru na kupongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuamini na kurejesha tena kuja kuisimamia wizara hii ya Maliasili na Utalii. Tunashukuru sana kuwa wizara yako kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi wametatua changamoto ya maslahi ya watumishi na malalamiko ya vyeo kwa zaidi ya asilimia 99. Aidha, taasisi imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na utulivu mkubwa, jambo linalopelekea kufikia malengo mbalimbali ya utendaji kazi wa taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ajira zimeongezeka, ikama imeboreshwa, watumishi wenye sifa wamepandishwa madaraja kwa wakati na kwa usahihi. Hali hii imefanya taasisi kuwa na watumishi wenye furaha na hali ya kazi kama unavyowaona makamanda hapa mbele yako. Bodi yako, management na watumishi wote wa TFS wana imani kubwa sana kwako na serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imekuwa ikishughulikia masuala ya maslahi pamoja na shughuli za uhifadhi kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuendelea kuimarisha mazingira ya utendaji kazi kwa wakala, bodi imeendelea kuweka msukumo wa ujenzi wa miundombinu hususani majengo ya ofisi, makazi ya watumishi, vituo vya ulinzi na usalama wa rasilimali za misitu, ununuzi wa vitendea kazi kama vile magari, pikipiki na mitambo mbalimbali. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia Juni mwaka 2024 tayari wakala ulikuwa na majengo mapya 70 ambayo yamekamilika, mengi kati yao yakiwa hajapata baraka ya kufunguliwa rasmi.
Aidha, niwapongeze kwa jitihada mnazofanya katika ukusanyaji wa mapato na kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali, ambapo mwaka jana kama tulivyoambiwa awali mliweza kukusanya mapato ya asilimia 103 na kuchangia zaidi ya bilioni 25 kwenye kasma ya serikali. Endeleeni na juhudi hizo huku mkibuni vyanzo vipya na kuimarisha vilivyopo pamoja na kuweka nidhamu na matumizi ya fedha za umma. Mwaka jana tulizidi, lakini uwezo wa kuzidi zaidi hapo upo na nia tunayo na sababu awi. Kwa hiyo bodi mna kazi ya kufanya kuangalia namna gani mapato haya ambayo kwa kweli mmekuwa mkiendelea kufanya vizuri yanaweza kuongezeka, na management hususan kwa matumizi ya mapato, kila mapato yafanyike kwa electronic TEHAMA, itasaidia sana. Ndugu viongozi na makamanda, eneo jingine ambalo mmenifurahisha na limenipa faraja na mmefanya vizuri ni kuwa na mashirikiano na wadau wa ndani na nje, ambapo kama TFS mmefanikiwa kupata ufadhili kupitia mradi ambayo mnaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali na mmefanikiwa kupata kiasi cha shilingi bilioni 221.6, na nimejulishwa kuwa wataalamu wa ndani ya taasisi husika mnaendelea kuandaa miradi hii. Hivyo kamishna wa uhifadhi na timu yako ya makamanda niseme hongereni sana, na pia muendelee na maandalizi ya mkutano mkubwa wa Apimondia. Mkutano huu utafungua milango na utaonyesha dunia na umma kwamba tuna uwezo wa kupokea mikutano mikubwa. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakayo tufyekia hiyo njia. Hongereni sana. Ndugu viongozi na makamanda, kwenye utatuzi wa migogoro baina ya hifadhi na wadau wengine hususan wananchi, kazi kubwa mmefanya Lakini hifadhi zetu bado baadhi ya wananchi wanaona ni kimbilio la kupata ardhi kwa shughuli za kibinadamu kama kilimo na malisho ya mifugo. Wekeni nguvu kuzuia uhalifu, uharibifu na matendo kama hayo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu, lakini kuweka mabango yanayoonekana, kulinda misitu dhidi ya moto, kutoa mafunzo, elimu na ushirikishwaji wa wananchi, lakini kubuni mbinu za kisasa na kuangalia kupata vifaa vya kisasa na ikiwezekana kuangalia namna ya kutenga bajeti ya kununua ndege. Lazima tuone namna gani tunakuwa na vifaa vya kisasa. Wakati mwingine kunakuwa na changamoto ya moto katika mashamba yetu. Tunafanyaje kuzima moto? Na tuna mashamba makubwa sana, lazima tuwe na vifaa vya kisasa, ndege, helikopta. Tunafanyaje? Maana uharibifu unakuwa ni mkubwa. Kununua vifaa hivi na kuvibajetia ni uwekezaji ili kuokoa maeneo yetu. Na maeneo mengine mnapokaa bodi na management mtaangalia tunafanyaje. Wakati mwingine pekueni pekueni na masuala ya insurance. Tuna National Insurance Corporation ya Tanzania, ya nchi yetu. Huko nako sio mbaya tukapata nao discussion kuona tunafanyaje kwenye masuala ya kuhifadhi maeneo yetu. Hii ni shirika letu la taifa, National Insurance. Ndugu viongozi na makamanda, nimejulishwa kuwa uwepo wenu katika kikao kazi hiki pamoja na mambo mengine, mtaendelea kupata fursa ya kupewa mafunzo mahususi yatakayowajenga katika kuimarisha utendaji wa kila siku. Yapo masuala yanayohusiana na maadili na utawala bora, uongozi na usimamizi wa misitu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba mzingatie yote, kwani kujifunza hakuna mwisho na katika utendaji hakuna jambo linalopitwa na wakati. Mambo yote ni muhimu na kila siku maisha ni kujifunza. Life is learning. Life is learning. Na hapa mmekutana, basi mtapata kubadilishana uzoefu, watu wa ukanda huu na ukanda huu. Niwapongeze sana board na management kwa kubuni mfumo huu wa kuwaleta pamoja kujadili masuala ya kazi na kutafuta ufumbuzi wa pamoja. Lakini pia kupata mafunzo ni jukumu lenu mkirudi vituoni, kwa vile ninyi ni viongozi, basi mkutano huu uwe kama training of trainers. Mnaita TOT. Mkawamegee na wenzenu mnaowasimamia ili wapate mlichojifunza na kuona namna gani tunaendeleza uhifadhi.
Mkusanyiko huu unaleta pamoja takriban wakamanda 240 wanaohusika katika usimamizi wa maeneo yetu mbalimbali. Baadhi ya masuala ambayo yamepangwa kuzungumzwa, kujadiliwa katika mkutano huu afande ni pamoja na moja, masuala ya intelijensia ya mawazo na uongozi, emotional intelligence and leadership. Tutapokea mawasilisho kutoka yanayohusiana na fikra za kimkakati, strategic thinking, kujenga uwezo wa kuongoza kimabadiliko, strengthening leadership capacity and institutional change, usimamizi wa sekta ya misitu, changamoto, fursa na mwelekeo wa sekta yetu, wanasema forest sector management, emerging issues, opportunities and the way forward, ni maeneo ambayo tutayazungumza, lakini pia tutapokea na kujadili masuala yanayohusu mbinu za uongozi, art and practice of leadership. Tutapokea masuala yanayohusiana na usimamizi wa sera, sekta ya ufugaji nyuki, changamoto na mwelekeo wake, kwa maana ya beekeeping sector and emerging challenges, opportunities and the way forward. Masuala ya maadili katika utumishi wa umma nayo yatazungumzwa katika mkusanyiko huu, na masuala ya uadilifu katika kutumikia sekta ya misitu na nyuki. Hapo ni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, wajumbe wa mkutano huu ni management ya TFS, kwa maana kutoka makao makuu, makamanda wa kanda, wahifadhi wakuu wa mashamba ya miti, mashamba ya nyuki, pamoja na wahifadhi wa wilaya ambao jumla yao wanakaribia 238 hivi. Tunaamini wajumbe hawa kwa pamoja wanawakilisha sura nzima ya TFS.
Na tutajadili changamoto mbalimbali za kiutumishi, mazingira ya kazi na kuendeleza masuala yote mazuri ambayo yamefikiwa kupitia maazimio ambayo tumeyafanya katika pia vikao ambavyo vimetangulia. Tumekuwa na vikao ambavyo tunaweka maazimio na tutapata fursa ya kupitia maazimio na kuona tumefikia wapi hadi sasa. Mfano mgeni rasmi, pamoja na masuala niliyoeleza hapo juu, tutatumia pia mkutano huu kukumbushana wajibu wetu na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kila siku. Aidha, tutafanya mapitio ya kina utekelezaji wa majukumu yetu ya msingi yaliyoainishwa katika kanuni za uanzishwaji wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tutapitia na kuangalia majukumu yetu katika mpango mkakati wa taasisi yetu pamoja na mpango wa biashara. Napenda kufahamisha pia kuwa TFS iliandaa michezo iliyoanza katika ngazi za utendaji, ngazi ya wilaya, mashamba na kanda. Ilihusisha riadha, netiboli au mpira wa pete pamoja na soka. Mashindano haya yalihitimishwa kwa kufanya bonanza la michezo lililofanyika hapa jijini Arusha na kufahamika kwa jina la TFS Bonanza, yaliyofanyika kwa muda wa juma moja katika viwanja vya Aga Khan hapa jijini Arusha, ambayo ileta pamoja timu kutoka kanda 8 za TFS. Michezo hii ilibuniwa na kuandaliwa na management kwa lengo la kudumisha mshikamano wa taasisi, kuibua vipaji mbalimbali ndani ya TFS, na pia mashindano haya yaliandaliwa kwa kutambua kuwa michezo ina umuhimu mkubwa kwa afya ya mwili, akili pamoja na kukuza ustawi wa jamii. Afande, baada ya kuhitimishwa kwa bonanza hilo, fainali za michezo mbalimbali zilifanyika hapo jana ambapo washindi mbalimbali walipatikana. Nafurahi kukuarifu kuwa na kukuomba kuwa kwa heshima, baada ya kuhitimisha hotuba yako mchana wa leo, tutakuomba utoe zawadi kwa washindi wachache kadri ilivyopangwa ili kuendelea kujenga ari na uzalendo kwa kulitumikia taifa katika uhifadhi wa misitu na rasilimali nyingine ambazo watumishi hawa na makamanda hawa wamekabidhiwa kutekeleza katika viapo vyao. Afande mgeni rasmi, uzoefu ambao tuliupata katika maandalizi ya bonanza hili utasaidia kujipanga vizuri zaidi katika miaka ijayo na kuongeza idadi ya wanamichezo, idadi ya michezo ambayo itashindaniwa, kuongeza idadi ya washiriki, kuongeza muda wa maandalizi wa mashindano yenyewe ili kuleta tija kubwa inayokusudiwa ambayo ni mshikamano miongoni mwa watumishi, maafisa na askari wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.